إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، katika dars na halqa iliyopita anwani ambayo ilikuwa tumeifungua katika silsila ya hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, huwa hadithu Abi Dharr an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam an rabbih jalla wa ala, wa huwa hadithun qudusi. Mawdhu' ambayo ilikuwa tumeianza ni mawdhu' ya turuq wa asalib ighwa ash-shaytan, njia na mbinu ambazo shaytani anazitumia kumpoteza mwanadamu. Mawdhu' haya yanakuja baada ya anwani iliyopita ambayo ni aqabat ash-shaytan, vizingiti alivyovipanga shaytani kumwekea mwanadamu ili ampoteze katika huda, amweke ndani ya dhalal. Sasa tunaangalia tangu wiki iliyopita tumeanza mawdhu' nyingine ambayo inabainisha ma hiya alwasail wasubul walasalib والطرق التي يستخدمها الشيطان لإغواء الإنسان. Ni njia zipi ambazo sheitani huyu anazitumia mbinu ili amtokomeze mwanadamu katika mojawapo wa ile milango sita tuliyoitaja, milango ya upotofu. Tukasema mbinu ya kwanza ambayo sheitani huitumia inaitwa waswasatu ash-shaytan. Ni wasiwasi ambao sheitani humtia nao mwanadamu katika moyo wake, awe na wasiwasi mpaka kufikia daraja ya kutoka katika huda aingie katika dhalal. Sasa ima ingie katika moja wapo wa ile milango sita, fa imma yadkhul fi kabira min kaba'iri dhunub, wa imma an yadkhula fi saghairi dhunub au ma shabaha dhalik. Ima amuingize katika mlango wa madhambi makubwa, au amuingize katika mlango wa madhambi yale madogo saghairu dhunub, au amkoseshe fadhila min fadhail al-umur. Moja wapo yale mambo ambayo shetani ameyapanga kati ya mambo sita tumezungumza katika halakati zilizopita. Hii mbinu ya waswasa, mbinu ya kutia wasiwasi, ukisoma Qur'ani tukufu utaiona kuwa ndiyo mbinu ya kwanza shetani aliitumia dhidi ya mwanadamu. Mbinu ya kwanza kabisa, awwalu uslubin min asalibi ighwa'i shaytan. Uslubu wa kwanza, tariqa ya kwanza, mbinu ya Iblis ni mbinu ya waswasa. Bidalili qawlihi ta'ala fawaswasa lahuma shaytan, suratul A'raf. Fawaswasa lahuma shaytan liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Kwa hivyo akamtia wasiwasi Adam alayhi salam pamoja na mkewe Hawa, hawa wazazi wetu wawili. Ikawa mbinu yake ya kwanza aliyoitumia Iblis ni mbinu ya alwaswasa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja katika sura An-Nas, faqal min al-jinnati alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min al-jinnati wan-nas. Halafu baada ya hapo tukaangalia hii waswasa shaitani anamuingilia mwanadamu kupitia kwa milango gani. Tukaona katika darsa iliyopita kwamba waswasa hii shaitani anamwanzia mwanadamu hata katika milango ya ibadat na milango ya mambo ya khairi. Anapotaka mwanadamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani anaketi mbele yake kwa mlango wa wasiwasi. Kwa hivyo kwanza anaanza fi babi qada'i alhaja wa tahara, mlango wa kukidhi haja zake na mlango wa kujitahirisha, shaitani anamtia katika wasiwasi. Ukitoka hapo katika mlango wa wudhu, kujitahirisha vile vile, shaitani anamtia katika wasiwasi.
Kisha anakuwa katika mlango wa nia. Nia ambayo pahali pake ni moyoni. Shetani anakuja vile vile atamtia katika mlango wa wasiwasi. Umuone mwanadamu anapata tabu katika mlango wa nia. Ananuia kutawadha au ananuia kusali au ananuia kufanya ibada fulani maalum, anapata shida. Kumbe hiyo ni kazi ya shetani, kazi ya Iblis. Anamuingilia katika mlango wa nia, ilhali nia yenyewe pahali pake ni fil qalb wala yutalaffaz. Nia haitamkwi kwa sababu pahali pake ni moyoni. Mwanadamu anataka kuswali, tayari ndani ya moyo wake ashapitisha kwamba mimi naswali, na swala yenyewe ni swala ya dhuhuri na yuwaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shetani ndio amjilie pale amharibie katika mlango wa nia. Vile vile shetani anamuingilia mwanadamu fi babi al-ibadat, ibada ya sala. Kwa hivyo tumeanza na ibada ya as-salah katika dars iliyopita. Kabla hatujaendelea mbele katika huu mlango wa sala ambao shetani hutumia mbinu yake ya alwaswasa kumharibia mwanadamu ibada yake, kumetokea masuala mawili yanayofungamana na darsa iliyopita. Baadhi ya ndugu zetu wameniuliza. Suala la kwanza, tumetaja katika mbinu ya shetani ya waswasa fi qada'i al-haja kwamba shetani au Ibn Qayyim ametaja katika kitabu chake Ighathatul Lahfan fi Masaid ash-Shaytan, amesema au ametaja mambo 10 ambayo shetani humsisitiza na kumuhimiza mwanadamu ayafanye akiwa chooni yakidhi haja zake. Kati ya yale mambo 10 kuna kitu kinaitwa an-nahnaha. An-nahnaha au at-tanahnuh, maana yake ni kusema namna hii. Hii imetengenezwa na harfu ya alif na ha, ndio Waarabu wakaita tanahnuh. Sasa wakasema baadhi ya ndugu zetu hii atanahnuh iko katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa mbona tusikia kwamba haifai mwanadamu kufanya tanahnuh katika qadha alhaja? Hilo ni swali la kwanza limekuja kutokamana na darsa iliyopita. Na yule aliyeniambia swali hili ananiambia watu wengi wameuliza hili swali. Swala la pili kabla sijalisahau ni kuhusu masala ya kukojoa. Tumesema katika huu mlango wa kukidhi haja, hususan kukojoa, kuna mambo yale ambayo Muislamu hafai kuyafanya. Asalt, an-natr na al-qafz na mengine mengi, al-habl, yote tumeyataja mambo 10. Sasa wanasema ndugu zetu, huku tunasoma hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba mwanadamu akiwekwa kaburini, moja katika adhabu ya kaburi anaadhibiwa kwa sababu ya mkojo. Na huku tunaambiwa kwamba haya mambo 10 tusiyafanye. Tusifanye tanahnuh, wala tusifanye qafz, wala tusifanye habl, wala tusifanye alwajur, na yale mambo yote 10 ambayo tumeyataja. Kwa hivyo tuna changanya vipi haya mambo mawili, kwamba huku tumekatazwa tusifanye hivi na huku Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kuna adhabu kali ndani ya kaburi kwa wale wanaokojoa. Suala la kwanza kuhusu tanahnuh, jawabu yake ni kwamba lam yarid ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi bab qada'i al-haja fi at-tanahnuh shay'un, hakupokewa kitu chochote kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kitu chochote katika hadith katika mlango wa kukidhi haja kinachohusiana na masala ya kukohoa au masala haya ya kujikohoza, hii kusema namna hii. Katika mlango wa kukidhi haja hakukupokewa hadithi ya aina yoyote katika mlango huu. Ndiposa mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Majmu' al-Fatawa Sheikh al-Islam, kitabu mashhur kinaitwa Al-Majmu', kitabu cha fatawa, fatwa za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, zinapata takriban mujallad kama 30. Anasema katika kitabu cha Tahara, fa amma at-tanahnuh wal-mashi wal-qafz wal-habl falaysa biwajibin wala mustahabbin ولم يرد ذلك عن أئمة المسلمين. Hii tanahnuh ambayo tumeitaja sasa hivi Na kutembea chooni, na kurukaruka chooni, na kushika kamba, yale mambo ambayo tumeyataja katika halqa iliyopita, haya mambo yote anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, laysa biwajib, si mambo ya wajib, wala mustahab, wala si mambo yanayopendekeza, wala hayakupokewa mambo haya an a'immati almuslimin, kutokana na maimamu wa Waislamu, wale wanazuoni wakubwa wa Kiislamu hawakuyapokea mambo haya kwamba ni mambo ambayo yamethubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo maadamu hayakuthubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fama hukmuha? Hukmuha albid'iyya. Haya mambo yanakuwa ni bid'a. Limadha? Li'annaha lam tarid an nabii sallallahu alayhi wasallam. Pengine hii haya masala ya kusema namna hii yanatokamana na mambo mawili. Watu kusema kwamba yamo yanatokamana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba wako katika wanazuoni waliosema kwamba yajuzu tanahnuh lihaja, inajuzu kufanya tanahnuh chooni, kusema hii namna hii ukiwa chooni ikitokea haja na dharura. Aliyesema maneno haya ni mwanachuoni Ibn Abidin fi hashiyatihi, anasema wa amma tanahnuh liman yadhunnu khuluwa al-mahalli fala ba'sa bih. Ama kusema tanahnuh, kufanya tanahnuh liman yadhunnu khuluwa al-mahall, kwa mtu anayedhani, yani kumfanyia mtu anayedhani kwamba pale chooni hakuna mtu. Sasa yule Muislamu anayefanya hii tanahnuh kwa lengo hilo, fala ba'sa, hamna matatizo wala hakuna lawama katika kufanya kazi, kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo Muislamu wakati mwingine anakuwa chooni na kuna baadhi ya choo katika misikiti fulani, labda ile kufuli imeharibika, ile ya kufunga choo imeharibika au hakuna kabisa. Wakati mwingine huwa yaibiwa. Kuna baadhi ya watu waingia chooni wakaiba vitu ndani ya chooni, vyoo vya msikiti, basi mpaka ile kufuli pia ikakobolewa, watu wakaichukua. Sasa Muislamu akiingia chooni, choo ambacho hakina kufuli, sasa ikawa mlango unabakia ameushindika lakini hakuufunga na kifuli. Sasa mtu akiingia akisukuma ule mlango na yeye yuko ndani anakidhi haja yake. Wanazuoni wanasema fala ba'sa bitanahnuh, hapo ukifanya tanahnuh hapana ubaya. Kwa hivyo wako baadhi ya Waislamu wanasema basi yule mtu anajua pale kuna mtu ndani, anauregesha mlango, unaendelea kufunga. Hii haina ubaya kufanya masala kama haya kwa sababu ya hii haja au dharura. Labda pengine hiyo ndio imepelekea baadhi ya watu kudhani kwamba hii tanahnuh inafaa katika qada'ul haja, lakini haifai. Jambo la pili ni kwamba tanahnuh imekuja katika sunna, lakini laysa fi babi qada'il haja, haikuja katika mlango wa kukidhi haja. Imekuja tanahnuh fi babi salah, katika mlango wa sala. Wadhālika fi hadithi Ali ibn Abi Talib, katika hadithi Ali ibn Abi Talib alladhi rawahu al-Imam an-Nasa'i wa al-Imam Ibn Majah fi sunanihima, wal hadith sahahahu Ibn Sakan rahimahullah ta'ala. Anasema Ali ibn Abi Talib katika hadithi, kana li min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam madkhalan, nilikuwa na nyakati mbili ambazo nilikuwa nikimwingilia ndani ya nyakati hizo mbili Mtume alayhi salatu wasalam, madkhalun bil-layl wa madkhalun bin-nahar, nilikuwa nikimwingilia Mtume wakati wa usiku na wakati wa mchana. Fa idha ataituhu wa huwa yusalli, basi nikimwingilia Mtume alayhi salatu wasalam, nikiingia ndani ya nyumba yake ili hali yuwasali, yatanahnah li, alikuwa ananifanyia tanahnuh kwa kutoa ishara kwamba alikuwa anasali. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo alikuwa anamwingilia Mtume alayhi salatu wasalam katika mojawapo wa zile nyakati mbili. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimpa ishara kwamba yuwasali kwa kufanya tanahnuh. Ndio maana wanazuoni wa Kiislamu kutokamana na hadithi hii wakasema yajuz lilmuslim wa huwa fi salah an yatanahnah lihaja, ikitokea haja au dharura fulani na muislamu yuko ndani ya sala, si ubaya kufanya tanahnuh kwa kutoa ishara kwamba yuwasali. Mathalan uko nyumbani unaswali na mlango umefungwa, kuna mtu anabisha. Sasa unataka kutoa ishara na alama kwamba unaswali.
Na pengine ni swala ya siri, sio swala ya jahar ambayo unasoma kwa sauti, mathalan swala ya qiyamul layl, ni swala ya siri. Kwa hivyo madha tafal? Tatanahnah, unaweza kufanya tanahnuh, kutoa ishara kwamba unaswali, yule aliyoko pale anajua kwamba kuna mtu hapa pengine ana kazi yake au yusali. Hakadha faala nabii sallallahu alayhi wasallam. Labda kutokamana na hii ndio baadhi ya watu wakadhani kwamba katika kukidhi haja kuna kitu kinachoitwa atanahnuh. Kwa hivyo kwa mukhtasar wa majibu haya ni kwamba kufanya hii tanahnuh namna hii ndani ya choo la yajuz ya ikhwan, la yajuz almuslim wa huwa yaqdi hajatahu, na yeye anakidhi haja yake, li'annahu lam yarid an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Suala la pili ni kuhusu kukojoa, kuhusu masala ya baul. Na masala ya kukojoa ya ikhwan ni masala makubwa, ingawa watu wanayachukulia kwamba ni masala ya sahali. Imethubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam min hadithi Abi Huraira alladhi rawahu al-Hakim wa ad-Daraqutni wa sanaduhu jayyid. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istanzihu min al-bawl fa inna 'ammata 'adhab al-qabr minhu, wa fi riwaya fa inna akthara 'adhab al-qabr minhu. Jichungeni na mkojo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, hadha alhadith rawahu al-Imam ad-Daraqutni wal-Hakim min hadith Abi Huraira. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia Waislamu jichungeni na mkojo, fa inna 'ammata 'adhab al-qabr, adhabu nyingi ya kaburini, minhu, inatokamana na mkojo. Adhabu nyingi kaburini, watu wengi kaburini wanapoadhibiwa, sababu ya kuadhibiwa ni kwa sababu ya mkojo. Haya maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tuyafahamu ili tuzingatie hatari ya masala haya. Na maneno haya ayuha alikhwan hayamhusu mwanamume peke yake, bali ndani yake hapa anaingia mwanamume na anaingia mwanamke vile vile. Kwa hivyo amri hii yatawajjah lidhakari wal untha ma'an, mwanamume na mwanamke. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia Waislamu wote kwa jumla, jichungeni na mkojo, istanzihu min albaul. Limadha ya Rasulullah? Fa inna akthara adhab alqabr. Adhabu nyingi kaburini ya ikhwan, adhabu nyingi, watu wengi kaburini wanakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya mkojo. الحديث الآخر وهو حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه عند البخاري، رواه الإمام البخاري في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس. Hadithi hii wengi wetu tunaijua. Mtume alayhi salatu wasalam marra biqabrayn, ana pia amepita kaburini akaona makaburi mawili au akasikia katika makaburi mawili annahuma yu'adhaban, kwamba watu wawili wale waliokaa pale kaburini, walioko ndani ya kaburi zile mbili wanaadhibiwa. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia masahaba, innahuma yu'adhaban, hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi na jambo ambalo lilikuwa ni kubwa mno hawawezi kujiepusha nalo. Lilikuwa ni jambo ambalo wanaweza kujikinga nalo, jambo ambalo wanaweza kujiepusha nalo. Qal amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl, wa fi riwaya la yastabri'u min albawl, wa fi riwaya la yatawaqqa min albawl. Mmoja wao alikuwa hajichungi na hajifanyii stara na mkojo. La yastatir ay la yaj'al bainahu wa baina bawlihi satran, la yatahaffaf min albawl. Hii ndio maana la yastatir, hajichungi wala hajihifadhi na mkojo wake. Sasa swali lililokuja hapa ya ikhwan, haya mambo ambayo tumeyataja ambayo Muislamu anadhani kwamba yanampelekea kujichunga na mkojo, na huku Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kuna adhabu ndani ya kaburi, wanaadhibiwa watu kwa sababu ya mkojo. Fa kaifa najma baina hadha wa hadha? Aljawab ya ikhwan annahu laysa thammata ta'aruf, Hakuna mgongano katika haya masala mawili. Hakuna mgongano. Kwa sababu hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inatufundisha masala mengine, na haya ambayo tumeyazungumza kwamba hayafai ni masala mengine. Naomba msikize kwa makini ikhwan. Haya ambayo tumeyazungumza kuwa hayafai Muislamu kuyafanya wakati wa kutimiza haja zake ni mambo mengine. Na haya anayoyazungumza Mtume alayhi salatu wasalam fi adhab al-qabr vile vile ni mambo mengine. Limadha? Kwa sababu anachofundisha Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadithi ya Abdullah ibn Abbas na hadithi ya Abu Huraira ni kwamba Muislamu lazima ajichunge na mkojo. Ahakikishe kwamba ameweka stara baina yake na mkojo. Ndio maana ukisoma mafundisho ya Uislamu na ukisoma fiqh ya Kiislamu katika mlango wa tahara, utaiona fiqh ya Kiislamu imemwekea huyu Muislamu yale mambo ambayo yanampelekea kujichunga mkojo usimuingie katika mwili wake wala katika nguo zake, ambayo ndio ile Mtume alayhi salatu wasalam akamkataza nayo Muislamu. Idhan alladhi yurshid ilayhi alhadith, hadithi inatuongoza ayuha almuslimun kwamba Muislamu wakati kutimiza haja zake, hususan haja ya mkojo, kukojoa, ahakikishe kwamba amejiepusha na mkojo, hususan huu wakati wa sasa ya ikhwan, wakati ambapo baadhi ya wanadamu au baadhi ya watu wameingia katika gari ambalo linaitwa gari la utamaduni. Katika huu utamaduni wengi katika Waislamu wakakopia mambo mengi kati ya yale mambo ambayo yamekuja kutokamana na watu wasiokuwa Waislamu, ada za kimagharibi na ada za kikafiri. Leo kuna baadhi ya murfaqat, baadhi ya sehemu, baadhi ya majumba, pengine mashule, pengine masipitali, pengine ni ma airport. Ukienda wakati wa kutimiza haja yako, ukiangalia pahali pa kukidhi haja yako kukojoa ni pahali pa kusimama. Tena pahali penyewe pa kusimama umewekewa shimo jeupe pale mbele yako namna hii. Hayo ni miongoni mwa balaa ambazo zimeenea katika huu ulimwengu wa kileo na ulimwengu wa kisasa kwa jina la maendeleo. Sasa hapo Muislamu anakuwa katika mtihani, kwa sababu tukizungumza masala haya ya alistitar watanazzuh walistibra min albaul, ndipo Muislamu anatakiwa kujichunga, kwa sababu akifanya tasahul katika mlango huu ndiyo inayompelekea kwenda kuadhibiwa ndani ya kaburi. Sasa Muislamu anapokojoa, hususan kwa wale Waislamu wanaokojoa kwa kusimama, hususan kwa Waislamu wanaokojoa kwa kusimama, kwa sababu kukojoa ya ikhwan, as-sunna fil baul an yabula al-muslim qa'idan. Sunna katika kukojoa ni Muislamu kukojoa akiwa amechutama. Hii ndio asli ya kukojoa, kama jaa fi hadithi Aisha. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kama fi alhadith alladhi akhrajahu Abu Awana fi mustadrakih, qalat Aisha ma bala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qa'iman منذ unzila alayhi al-Quran. Mtume alayhi salatu wasalam tangu ateremshiwe wahi wa Quran hakukojoa kwa kusimama. Hii anakusudia Aisha, yani Aisha radhiallahu anha hakumuona mtume akikojoa kwa kusimama. Kwa hivyo asli ya kukojoa as-sunna fil bawl an yabula al-muslim qa'idan. Ingawa kukojoa kwa kusimama ya ikhwan, asli ya kukojoa ni kwa kuchutama, lakini kukojoa kwa kusimama imekuja vile vile fi hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam, fi alhadith alladhi rawahu Hudhaifa, amesema bala nabii ata nabii sallallahu alaihi wasallam subata qaumin fabala qa'iman, akakojoa kwa kusimama Mtume alayhi salatu wasalam. Wakasema wanazuoni wa Kiislamu hadithi hii ya Hudhaifa jaa li bayani aljawaz, imekuja kuonesha kwamba kukojoa kwa kusimama inajuzu katika hali fulani. Wakaweka sharti mbili Waislamu, wanazuoni wa Kiislamu wakaweka sharti mbili ili kukojoa kwa kusimama ijuzu kwa Muislamu, kwa sababu asli ya kukojoa ni kukojoa kwa kuchutama. Wakasema wanazuoni wa Kiislamu fajaza albawl qa'iman au yajuzu albawl hala alqiyam Inajuzu kukojoa kwa hali ya kusimama idha tawaffara shartan, zikitokea sharti mbili au zikiweko sharti mbili. Sharti ya kwanza, an yastatira minan nas, ni kwamba asionekane na mtu, aura yake isionekane, aura isionekane wakati anakojoa kwa kusimama. Leo tunawauliza wale Waislamu wanaokojoa kwa kusimama katika vioo vilivyoandaliwa kwa wanadamu kukojoa kwa kusimama, vile vioo ambavyo vinawekwa mashimo meupe yale mbele. Sasa Muislamu anaposimama pale atoe dhakari yake akojoe kwa kusimama, halafu aje mwingine pale mbele yake au ubavuni mwake kuna sehemu nyingine, na ubavuni kuna sehemu nyingine, na ubavuni ni sehemu ambayo wanaweza kusimama watu 7 au watu 10. Iko wapi satr? Akifanya hivi anamuona mwenzake ametoa uchi, anakojoa. Na huyu vile vile anaweza kuangalia uchi wa mwenzake. Idhan fi hadhihi alhala la yajuzu albawl qa'iman, haifai kwa muislamu kukojoa kwa kusimama iwapo hawezi kujistiri. Wa shartu thani an ya'man min an-najasa, ni aweze kuhakikisha ya kwamba najasa haiwezi kumfikia. Mara nyingi muislamu anapokojoa kwa kusimama, mara nyingi inatokea kwamba ule mkojo unapiga katika sehemu fulani, ima upige katika ukuta. Ikipiga mkojo katika ukuta, rasha rasha ya mkojo, matone ya mikojo yanarudi katika mwili wa muislamu na nguo za muislamu. Halafu ndio nguo hizo ambazo anakwenda kuswali nazo. Hii ndio adhabu ya kaburi. Na hii ndio aliyokusudia Mtume alayhi salatu wasalam juu ya yule mmoja wapo wa wale watu walioko kaburini wawili waliokuwa wanaadhibiwa. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema kana la yastatir, alikuwa haweki kizuizi baina yake yeye na mkojo. Kwa hivyo masala iliyoko hapa ya ikhwan, masala ya kuadhibiwa kaburini ni masala ya kwamba Muislamu hajichungi na mkojo, hajiwekei kizuizi baina yake na mkojo. Idhan alwajib ala almuslim fi qada'i alhaja ni ahakikishe ya kwamba mkojo umetoka, lakini unapotoka mkojo haurudi katika mwili wake, haupiti pahali wala haupigi pahali ambapo itafanya tone tone au rasharasha za mkojo zirudi katika nguo yake. Ama kwa upande wa istinja, istinja ni kunawa. Muislamu kunawa kwa maji inaitwa istinja, na akinawa kutumia mawe inaitwa istijmar. Ikifika wakati wa istinja, kujitahirisha wa baada ya kukojoa, wanazuoni wa Kiislamu wamesema haya mambo 10 hayafai Muislamu kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo yanayotokamana na wasiwasi wa shaitani. Kwa hivyo Muislamu afanyeje? Ma alladhi yanbaghi lilmuslim wa ma alladhi yajib alayhi fi'luhu? Muislamu anawajibika baada ya kukojoa, awalan an yataakkada inqita' albawl, Muislamu ahakikishe ya kwamba mkojo umekatika. Hiyo peke yake ndio inawajibika, hakuna mambo mengine. Kwa hivyo Muislamu asijiingize ndani ya dhiki, wala asijitie katika wasiwasi, wala asijifungulie mlango wa Iblis na shetani. Faqat ahakikishe kwamba mkojo umekatika. Na kukatika kwa mkojo, wanasema wanazuoni, mkojo mfano wake ni kama maziwa. Mkojo albaul, qala alulama albaul kadhar'i, ni kama maziwa. In halabtahu dar wa in taraktahu qar. Hii ni lugha ya wanazuoni, wanasema maziwa in halabtahu, ukiyakamua, dar, yanamiminika, yanatoka. Wa in tarakta, na ukiyawacha, qar, yanabakia mle ndani yalimo. Kule ndani yaliko maziwa yanabakia mle mle ndani, hayatoki maziwa mpaka ufanyeje? Mpaka uyakamue. Na mkojo ni vile vile. Kwa hivyo Muislamu anapokatikiwa na mkojo anatakiwa afike katika hali inayoitwa hali ya yaqeen. Ukishahakikisha kwamba mkojo umemalizika, pale pale unafanya istinja, unajinawisha, unajitahirisha, na hapo ndio mambo yamemalizika. Kwa hivyo inayotokea baada ya hapo inaitwa wasiwasi wa shaitani. Kwa hivyo wewe ushahakikisha kwamba mkojo umekatika, ukajitahirisha, Ukavaa nguo zako unakwenda. Nenda ukatawadhe, uende zako ukaswali. Sasa shetani na Iblis atakuja atajaribu kukufungulia babu alwaswasa wa babu shak, atakufungulia mlango wa shaka, pengine bado mkojo unatoka. La taltafit, usiangalie shaka hiyo, wala usimsikilize shetani, kwa sababu ndio mlango wa wasiwasi ambao shetani anataka kukufungulia, mpaka labda uhakikishe kwamba kweli umehisi matone ya mkojo kweli yanatoka. Hayo ni masala mengine. Lakini wewe umehakikisha kwamba umekojoa, mkojo ukamalizika, ukajitahirisha, mambo yamemalizika, خلاص. Hiyo ndio ambayo Muislamu atakiwa aifanye katika qadhaul haja. Mengine haya yote ambayo wanadamu wameyabuni na wameyaleta, haya yote hamna katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ni wanadamu wenyewe wamejitilia uzito katika dini. Kwa hivyo haya yote mambo ya nahnaha, mambo ya qafz, mambo ya suud, mambo ya mashi, mambo ya nini, yote hamna katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri iko wazi masala haya ambayo ndugu zetu wameyauliza kutokamana na darsa iliyopita. Tunaendelea na darsa ya leo ambapo ni kukamilisha katika yale masala yaliyopita. Naam Ali. Watu wa sukari. Asante. Kuna masala ambayo ndugu yetu hapa anayauliza, masala ya watu walio na sukari, diabetes, ambayo wanazuoni wa fiqh ya Kiislamu hawa wanaitwa watu walio na salis albaul. Hii salis albaul ni mkojo ambao huchukua muda mrefu sana kukatika au haukatiki. Mkojo unaendelea kuturuzika. Yani Muislamu amekojoa, lakini baada ya hapo bado matone tone ya mkojo yanaendelea, hayakatiki. Na haya ni maradhi. Kwa hivyo hii sio hali ya kawaida. Hii hali ambayo tumeizungumza sasa hivi ya ikhwan ni hali ya kawaida. Hali isiyokuwa ya kawaida kama hii hali ya salis albaul, yule Muislamu aliye na maradhi haya ya mkojo kuendelea kutoka, hii ni hali nyingine. Madha yajib alayhi, anapaswa kufanya nini Muislamu aliye na hali hii? Aljawab, Muislamu aliye katika hali hii, kwanza yatawadda likulli salah, anatawadha kila swala. Kwa hivyo Muislamu katika hali hii ya maradhi, mkojo unaendelea kutoka, hawezi kuchanganya swala mbili kwa udhu mmoja, hawezi wala haruhusiwi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo asubuhi alfajiri anatawadha, dhuhuri atatawadha, asri atatawadha, mpaka isha, kile kiingia time ya swala anatawadha. Thaniyan, baada ya kutimiza haja yake, kabla ya kutawadha amekwenda kukidhi haja yake ya mkojo. Akimaliza kukidhi haja yake ya mkojo anafanya istinja kama kawaida, anajitahirisha na maji. Baada ya kujitahirisha na maji, yaluf au yalifu dhakarahu bishay bithawb mathalan, atafunga dhakari yake na tupo yake ataifunga na nguo fulani ili kuzuia mkojo usitoke. Yani mkojo ukitoka utaingia katika ile nguo ambayo ameifunga. Makusudio ya kazi hii ni kwamba asiruhusu ule mkojo kuingia katika nguo anayoswali nayo, ndio makusudio yake. Kwa hivyo Muislamu baada ya kujitahirisha kwa maji, halafu anajifunga ile tupo yake kwa nguo nzito ambayo itahakikisha kwamba mkojo unapotoka utaingia katika ile nguo aloivaa ya ndani, isiingie katika ile nguo ya swala ambayo ameivaa kwa juu. Baada ya hapo ataswali. Sasa huyu ni mtu aliye na maradhi. Ni mtu aliye na maradhi. Baada ya kutawadha mkojo unaendelea kutoka. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu yastamir, anaendelea na swala, wala havunji udhu wake na kwenda kutawadha tena mara ya pili, kwa sababu haya ni maradhi. Haya ni maradhi. Kwa hivyo anaendelea kuswali, anaswali hata kama kunatoka kitu ndani ya mwili wake, yeye anaendelea kuswali mpaka mwisho wa swala, sababu hii sio hali ya kawaida. Almuhim, amepitia haya mambo ambayo tumeyataja. Umejitahirisha halafu ukatawadha, na kila wakati wa swala ukifika unafanya kazi hiyo, unatawadha na unaswali. Kinachotoka baada alwudhu la ibrata lahu au la lauma ala dhalik, hakuna lawama juu ya kitu kinachotoka baada alwudhu, baada ya kutawadha, hakuna, kwa sababu ni hali ya maradhi. Wazi Sheikh Ali. Na hukumu hii vile vile Ndiyo inayotolewa kwa mwanamke aliyoko katika hali ya istihadha. Wanawake wale wanaotoka na damu ya haidh, kuna damu nyingine ambayo inaitwa damu alistihadha, damu ambayo ni sio ya sawa sawa, sio ya kawaida, damu ya maradhi. Mwanamke anayetoka na damu ya maradhi, sio damu ya haidh ambayo inakuja siku fulani katika wiki inakatika, inakuja inakatika, huyu mwanamke damu yake haikatiki. Hukumu yake ni vile vile. Vile vile kama tulivyotaja katika hukumu ya huyu mwanamume aliye na mkojo wa kuendelea usiokatika, hukumu yake ni ile ile moja. Kwa hivyo vile vile kama mnajua wanawake ambao walio na maradhi kama haya upande wa damu zao, hukumu inayotolewa na wanazuoni wa Kiislamu ni hii hii hukumu moja. Tunaendelea na darasa ya leo ya ikhwan. Tunakamilisha maudhu ambayo tulikuwa tumeiacha katika darasa iliyopita, ambayo ni waswasatu shaitan fil ibadat, wasiwasi wa shaitani katika ibada. Na tulikuwa tumesimama katika ibada ya sala. Tumesoma katika ibada ya sala. Shaitani katika mlango wa wasiwasi ndani ya ibada ya sala, ili kufanya mlango huu ufahamike kwa vizuri, shaitani ana sura nne, ana mambo aina nne anayoyafanya katika sala ya Muislamu ili amtilie wasiwasi, amharibie sala yake. Waswasatu shaitan fi salati laha arba suwar, ina sura nne au picha au sampuli nne. Sikizeni kwa makini maneno haya, kwa sababu sisi kama Waislamu tunaoswali mara nyingi tunafikiwa na moja wapo hizi sura nne. Kama si ya kwanza ni ya pili, kama si ya pili ni ya tatu, kama si ya tatu ni ya nne. Wal iyadhu billah. Sura ya kwanza au aina sampuli ya kwanza ya wasiwasi wa shaitani anaomfanyia mwanadamu ndani ya swala yake, an yalbisa ala almuslim fi salatihi fayamna'uhu ladhataha wal khushu'a fiha. Hiyo ni sura ya kwanza, ni amtilie wasiwasi muislamu swala yake, fayamna'uhu ladhataha, amnyime muislamu huyo ladha ya sala, wal khushu'a fiha, na khushu' ndani ya sala. Na hii tumewahi kuzungumza katika darasa iliyopita, ambayo ni sura ya kwanza. Kwa hivyo tuna waislamu ambao wanaswali lakini ndani ya swala hana khushu', wala ile swala haionei utamu wake, wala haionei ladha ile swala. Famadha yaf'al? Muislamu anafanya nini katika hali hii? Aljawab tumetaja katika halqa iliyopita. Hadha almuslim madha yasna? Yata'awadh billahi min ash-shaytani ar-rajim thumma yatful an yasarihi thalathan. Atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim na ateme mate upande wake wa kushoto mara tatu. Haya ni maneno ambayo tumeyazungumza. Udalili yake hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, huwa hadithu Uthman ibn Abi al-As عند مسلم. Uthman ibn Abi al-As قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, alipokuja Uthman kushtaki kwa Mtume alayhi salatu wasalam, faqala inna shaytana qad hala baini wa baina salati, shaytani amekaa katikati baina yangu na swala yangu, yalbisuha alayya, ananichanganya ndani ya hiyo swala, wayalbisu alayya qira'ataha, na vile vile ananichanganya ndani ya qiraa cha swala. Faqala alayhi salatu wasalam dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, huyo ni shaytani anayeitwa Khinzab. Fa idha ahsasta, ukihisi kwamba ameingia ndani ya swala yako, anajaribu kukoroga ili swala yako ikose khushu', swala yako ikose ladha, fata'awadh billahi minhu wadful an yasarika thalathan, basi sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, uteme mate upande wako wa kushoto mara tatu. Na tumeeleza kwa kirefu masala haya, anayafanya vipi muislamu akiwa ndani ya swala ya jamaa wa fi kharij aljamaa. Hii ni hali ya kwanza. Kwa hivyo tuna hali ambayo muislamu hana khushu'. Muislamu akikosa khushu' ndani ya swala, akikosa ladha na utamu wa swala, swala ayuha almuslimun, tunajua ladha yake iko namna gani? Tunaijua utamu wa swala ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal. Hal ahsasna biladhati salah? Hal istash'arna Bil khushu' fi salawatina? Sasa ikiwa tumefika hadi kwamba hatuna khushu' ndani ya sala wala hatujui utamu wa sala, ujue kwamba kuna shetani hapo, huyu anaitwa Khinzab, amekaa hapo ndani anakunyima ladha ya sala na khushu' ya sala. Hali ya pili au sura ya pili ambayo shetani humwingilia nayo mwana Adam katika sala akamtilia wasiwasi, an yalbisa ash-shaytan al-insana salata, ni shetani amuingilie muislamu katika swala yake, amkorogee swala yake. Fala yadri kam salla, asijue muislamu ameswali raka ngapi. Hiyo ni wasiwasi ya aina ya pili. Famadha yaf'al almuslim, muislamu atafanya nini katika hali hii? Ishawahi kukutokea au bado unaswali namna hii, hususan kwa yule ambaye anayeswali peke yake? Labda umefika swala ya jamaa imekwisha, au umeamka nyumbani kuchelewa, watu washaswali, kwa hivyo unaswali peke yako nyumbani, au unaswali msikitini peke yako, huna jamaa. Mara nyingi ikiwa uswali jamaa unapata huu mtihani mkubwa wa shetani, aje akutilie wasiwasi. Fala yadri almuslim kam salla, muislamu asijue ameswali rak'a ngapi. Kwa hivyo unaswali unaswali unaswali, alafu inafika rak'a unajiuliza hii rak'a ngapi vile, ya tatu au ya nne, ya pili au ya tatu, hii rak'a ya kwanza au rak'a ya pili? Ujue hiyo ni kazi ya shetani. ماذا يفعل المسلم في هذه الحالة؟ يسجد قبل التسليم سجدتين. Muislamu katika hali hii anaswali swala yake anakamilisha, halafu anasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Na dalili ya maneno haya hadithu Abi Huraira alladhi rawahu al-Bukhari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yati ash-shaytan ahadakum fi salatihi, shaytani anamuingilia mmoja wenu katika swala yake, fayalbisuha alayhi, amkorogee hiyo sala, amchanganye ndani ya hiyo sala. Katika riwaya nyingine fayaqulu lah, shaytani amwambie udhkur kadha udhkur kadha udhkur kadha. Shaytani amjilie muislamu katika sala yake. Kazi hii anaianza shaytani tangu wakati wa muadhin. Mtume alayhi salatu wasalam anasema idha adhan almuadhin, muadhin anapoadhini, adbara ash-shaytan wa lahu dhurat, shaytani anaondoka anakimbia huku yuwashuta. Asli ya kutoa ule upepo shaytani, asli yake kutoa ule upepo ni kwa sababu hataki kusikia muadhini. Muadhini unapomalizika, yakulu alayhi salatu wasalam aqbal, shaytani anakuja msikitini. Fa idha thuwib, ma maana tathwib? Inapokimiwa, التثويب هنا بمعنى الإقامة. فإذا ثوب, muadhini anaposimamisha sala, anapoleta iqama, adbar, anaondoka tena shetani anakimbia, kwa sababu muadhini na iqama shetani hataki kusikia. Ndio maana anatoa ule upepo kwa sauti, dhurat, anatoa upepo kwa sauti ili asisikie nini? Asisikie muadhini wala asisikie iqama. Iqama ikimalizika, aqbal, anarudi tena. Hii hadithi ya Bukhari. Aqbal, anarudi tena, anaingia katika swala ya Muislam. Fayati ash-shaytan ahadakum fi salatihi, ndipo hapo anamjilia mmoja wenu katika swala yake, fayaqul, amwambie udhkur kadha wadhkur kadha wadhkur kadha, kumbuka jambo fulani, kumbuka jambo fulani, kumbuka jambo fulani. Ndio maana unamwona Muislamu mara nyingi ndani ya swala hukumbuka mambo ambayo hayakumbuki akiwa nje ya swala. Muislamu ndani ya swala hukumbuka mambo ambayo hayakumbuki akiwa nje ya swala. Ukiingia ndani ya swala ndio unakumbuka yale mambo mengi ambayo yalikuwa yanakusumbua, mambo ya biashara, mambo ya kwako nyumbani, mambo ya watoto wako, mambo ya mkeo, mambo ya safari, mambo ya nini, yote shetani anakuletea ndani ya swala. Yakulu alayhi salatu wasalam hatta la yadri kam salla, anaendelea kufanya kazi hiyo shetani mpaka asijue muislamu ameswali rak'a ngapi.
Thumma qala alayhi salatu wassalam, fa idha wajada dhalika ahadukum, mmoja wenu anapofikiria hadi hiyo kwamba shetani amemwingilia ndani ya swala, akamletea waswasa, akamletea waswasa, akamkumbusha mambo, akamtoa ndani ya swala mpaka asijue ameswali raka ngapi. Qal falyasjud sajdataini qabla an yusallim, asujudu sajda mbili kabla ya kutoa salamu, thumma yusallim, alafu atoe salamu. Kwa hivyo hadithi hii tutaitekeleza vipi? Mathalan, Muislamu anaswali nyumbani kwake au msikitini unaswali peke yako. Sasa aingie shetani hapo afanye hii kazi yake mpaka usijue uko katika raka ngapi, raka hii ya pili au raka ya tatu, hii raka ni ya tatu au ni raka ya nne. Famadha yaf'al almuslim? Kwanza utarudi katika idadi ya chini. Limadha? Li'annahu almutayaqan. Utachukua idadi ya chini. Kwa hivyo ukiwa na shaka umesali raka tatu au umesali raka nne, utachukua raka ngapi? Raka tatu, kwamba hii ni raka ya tatu. Ukiwa una shaka hii ni raka ya pili au ni raka ya tatu, unarudi chini unaifanya hiyo ni raka ya pili. Halafu kabla hujatoa salamu, Mtume alayhi salatu wasalam anasema yusallim, yasjud sajdatayn qabla an yusallim, kabla hujatoa salamu utasujudu sajda mbili. Thumma yusallim, halafu unatoa salamu. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, alhikma min hataini sajdatayn, hikma ya hizi sajda mbili huwa targhimun lishaitan, targhim lishaitan, ni kumtweza shaitani na kumdhalilisha, kumfanya kuwa ni mnyonge. Wewe umekuja umejaribu, ayuha shaitan, ya iblis, umefanya bidii kuniharibia swala yangu hata nisijue raka ngapi nimeswali. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha njia ya kutoka, na njia ya kutoka ni sahali. Sujud sajda mbili, unavunja ile kaid na vitimbi vyote vya shaitani alivyokufanyia ndani ya sala yako, na sala yako inabakia vile vile kamilifu. Kwa hivyo hiyo usisahau. Kuna watu wengine pengine au na haya kiswali sajda mbili hapa, watu wataona mimi nilikuwa siko kwenye swala, nilikuwa nafanya machezo mimi ndani ya swala, afadhali nisisujudu sajda mbili. Khawfa min madha? Khawfa min a'yuni nas. La ya ikhwan, unaharibu swala yako, kwa sababu usipofanya hivyo unatoa salamu ikiwa sala yako ni pungufu, tena imepungua sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaitani amekuja akakuharibia sala yako, akakuletea katika babul waswasa, akafanya bidii mpaka sala yako ikawa haina thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hizi swala tunazoziswali ya ayuha muslimun mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, swala zina grade na zina thawabu, kila moja ina thawabu yake. Sasa kuna wale ambao wanapata thawabu ya juu na mwingine anapata thawabu ya chini, na kuna wale wanaotoka ndani ya swala thawabu yao ni zero, hawana kitu. Ndani ya swala moja, jamaa ni hiyo hiyo moja, sote tunaswali katika Masjidul Azhar salatul jamaa fi salatul isha, lakini kuna watu wanatoka ndani ya salatul isha hiyo zero, amekamilisha tu wajibu wa swala, lakini thawabu ya swala hana. Na kuna mwingine ana sehemu ya chini, mwingine ana sehemu kadhaa, mwingine ana sehemu kadhaa, mwingine ana sehemu kadhaa. Kila mmoja na daraja yake. Daraja inatokamana na nini? Daraja inatokamana na khushu' na moyo wa Muislamu kiasi gani imekuweko ndani ya sala. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam, ya ikhwan, min rahmatih, kutokamana na huruma yake Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akatufundisha hii hikma ya kwamba sala yako inapokuwa punguani, sala yako inapoharibiwa na shaitan, kuna jambo ambalo ukilifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijaliza sala yako inarudi kama ilivyokuwa. Angalia fadhila ya Uislamu, angalia karam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia jud ya Mola Azza wa Jalla. Kwa hivyo hiyo ni hali ya pili. Inapomjilia Muislamu au shetani anafanya bidii kumjilia mwanadamu ili amuharibie swala yake kwa upande wa wasiwasi. As-suratu thalitha au al-hala thalitha, an Yalbisa ash-shaytan almuslim fi salati, ni shaytani amchanganyie muislamu sala yake au amkorogee muislamu sala yake, hatta yukhayyalu ilayhi annahu yakhruju minhu shay, mpaka muislamu adhani kwamba kunatoka kitu katika mwili wake. Hii ni hali ya tatu. Kwa hivyo muislamu anaswali swala ya kawaida, salatul maghrib, salatul isha, imma fi jamaa au kama si jamaa. Halafu aje shaytani afanye vitimbi vyake vya wasiwasi, lakini mara hii kazi yake sio kukuendelea khushu. Labda ameona khushu yako iko juu, amejaribu kwenye khushu ameshindwa, amejaribu akakuletea katika mlango wa wasiwasi ili akuharibie usijue umesali raka ngapi. Hiyo ni hali ya pili, ameshindwa. Iko hali nyingine shetani anaifanya. Shetani anafanya bidii Muislamu adhanie katika swala kwamba anatokwa na kitu katika swala yake, ile hali hakuna kitu kinachotoka. Yukhayyal, ni takhayyul peke yake, ni taswira ya shetani anayoileta katika fahamu na akili ya mwanadamu. Famadha yaf'al almuslim fi hadhihi alhala? La yansarifu almuslim hatta yatayaqan. Muislamu haondoki katika swala yake hiyo bimujarrad shak hatta yatayaqan min intiqad alwudu, mpaka ahakikishe ya kwamba udhu wake umetanguka. Ma dalil ala dhalik? الدليل على ذلك ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عباد ابن تميم عن عمه عبد الله بن زيد قال: شكا رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه يخيل إليه أنه يجد الشيء منه في صلاته. Kuna bwana alishtaki kwa Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba anapata katika fahamu yake au inamjia katika fahamu yake na akili yake ya kwamba anatokwa na kitu, annahu yajidu shay, anakutokwa na kitu ndani ya swala yake. Huyu bwana akaenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadha qala nabiy sallallahu alayhi wasallam? Qala alayhi salatu wasalam: la yanfatil, fi riwaya la yansarif hatta yasma'a sawtan au yajida rihan. Rawahu al-Bukhari. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Zaid. Hii ni hali ya tatu. Muislamu anaswali halafu ahisi katika mwili wake anatokwa na kitu, kumbe ni tumbo tu linamsokota Muislamu. Sasa lije tumbo pale likusokote namna hii, pengine umekula vyakula fulani ambavyo vinakusumbua tumbo lako. Kuna watu wengine matumbo yao hayasikizani na vyakula fulani, aende ale kile chakula kije kimsumbue kile chakula. Sasa tumbo lake limsumbue kiasi cha kwamba adhanie ya kwamba anatokwa na kitu, anatokwa na upepo, au aje shetani akuletee taswira ya kwamba unatokwa na mkojo, ili hali hutokwi na mkojo wala hutokwi na choo wala hutokwi na kitu chochote. Ni takhayyul ya shetani peke yake anakuletea ndani ya mwili wako. Famadha yaf'alu almuslim? Kwa mujibu wa hii hadith, Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yansarif, asiondoke. Kwa hivyo Muislamu hafai kuivunja swala yake bimujarradi shak, kwa sababu ya shaka tu. Umetia shaka kwamba labda umetokwa na kitu, usivunje swala mpaka upate ushuhuda. Ushuhuda ni kitu gani? Qala alayhi salatu wasalam, hatta yasma'a sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti kwamba ametokwa na kitu au ahisi harufu mbaya katika mwili wake kwamba ametokwa na kitu kutokamana na harufu mbaya. Ndio hapo atajua kwamba kweli mimi sasa hivi nimetokwa na kitu, kwa hivyo udhu wangu ambayo Muislamu anajiliwa katika swala yake, yukhayyal ilay, anaingiwa katika fahamu yake au katika akili yake aina fulani ya mkorogo wa shaitan kwamba anatokwa na kitu katika mwili wake, ili hali hakuna kitu kinachotoka. Ni usumbufu wa tumbo, Ni usumbufu wa labda choo kinamzunguka, lakini hakuna kitu ambacho kinatoka. Kwa hivyo Muislamu hafai kuondoka katika swala. Wako baadhi ya watu anasema mimi nina wasiwasi labda nimetokwa na kitu au sijatokwa na kitu. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajuzu lilmuslim alinsiraf, hafai Muislamu kuondoka katika swala, la yajuz. Na Muislamu akiondoka katika swala amekhalif amri ya Mtume alayhi salatu wasallam. Ukitoka katika swala bimujarrad shak, kwa sababu ya shaka tu, waswali namna hii alafu katia shaka, labda mimi udhu wangu umetanguka, hebu nenda afadhali nikachukua udhu mwingine mpya ni swali kwa makini, au ni swali nikiwa sina wasiwasi. Hayo uliyofanya ndio wasiwasi, na ndio mambo ambayo walikuwa akiyataka sheitan ili akuharibie swala yako. Hii ni hali ya tatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametulekeza Waislamu kuifanya tukijiliwa na sheitan katika swala. Alhala rabi'a, hala ya nne na ya mwisho, an yalbisa alayhi shaytan fi salatihi fayamassu. Shaytani amkorogee Muislamu katika sala yake na amchanganye katika hiyo sala, an tariqil mas, kwa njia ya kumfanyia mas. Vipi njia ya kumfanyia mas? Shaytani aingie hasa katika mwili wa mwanadamu, halafu amsumbue ndani ya mwili wake huo, amfanye Muislamu hajui hata anachosema, hata hajui anachosema. Kwa hivyo yasoma Qur'ani lakini hajui kama anasoma Qur'an, yuwa rukuu lakini hajui kama anasoma subhana rabbiyal azim, ana sujud lakini hajui asema subhana rabbiyal a'la. Hii ni hali ya mwisho kabisa, inaitwa halatul mas. Mas ni hali ambayo shaitan huingia katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ya kumdhuru. Na hayo ni maudhui yake kando, maudhui muhimu ambayo Waislamu wanahitajia kuelezewa, Waislamu wanahitajia kujua masala haya, kwa sababu kuna wengine ambao wanayasikia mambo haya juu juu. Sasa wengine hutatizika katika masala kama haya, na wako katika Waislamu ambao haya mambo wanayajua, masala ya mas mina shaitan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethubutisha ndani ya Qur'ani masala ya mas, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min madha? Min al-mas. Idhan masu ash-shaytan mawjud, wa huwa amrun waqi'i wa huwa amrun hasil. Ni jambo ambalo liko. Wako baadhi ya watu ambao hawaamini mambo haya kwa sababu ya namna walivyoendelea katika mambo ya kisayansi na mambo ya kilimo, wanapinga mambo haya kwamba kuna shaitani anafanya mambo yake ya mas. Lakini Qur'ani tukufu, ayuha al-ikhwan, inatoa ushuhuda kwamba kuna kitu kinaitwa mas ya shaitani, mguso wa shaitani. Na shaitani akikugusa mwanadamu anaingia katika hali ya takhabbut, huchanganyikiwa, asijue wapi ni wapi na nini si nini. Hata mkeo unaweza kumwangalia usimjue kwamba huyu ni mkeo. Hiyo ni hali ya takhabbut. Na wale wanaokula riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Baadhi ulama tafsir wanasema hadhihi alaya ala haqiqatiha wa dhahiriha, aya hii ni hivi hivi ambavyo tunaisoma maana yake. Maana yake ni kwamba wale wanaokula riba siku ya kiyama watafufuliwa ni watu waliopagawa na shetani. Kuna watu ambao wamepagawa. Mnasikia watu ambao wamepagawa, ukisikia mtu amepagawa. Musa, ukisikia mtu amepagawa nini maana yake amepagawa? Ati ana mashetani. Hai. Musa anasema maana yake ana mashetani. Si kila mtu ana shetani Musa. Kila mtu ana shetani.
Huyu shetani yambadilisha akili. Lakini sisi Kiislamu tunajua kwamba kila mtu ana shetani wake. Kwa hivyo kila mtu aliye na shetani wamepagawa. Haya. Kwa hivyo mas ya ikhwan inapelekea mtu kuingia katika hali ya takhabbut. Na haya ni mambo yako. Wapinge watakaopinga. Lakini wanapinga min ghairi dalil. Lakini al-Quran al-Karim was-sunnah an-nabawiyya kilahuma dalil ala anna al-mas waqi'. Ni jambo ambalo liko sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam vile vile. Na ni mlango mkubwa, mlango muhimu ambao sisi Waislamu tunafaa tuujue. Ili ujue Muislamu ukimwangalia, ukiona zile alama, ukiona ile mambo Muislamu anayoyafanya, ujue huu ni mguso wa shetani. Hii ni mas ya shetani na mas ya Iblis. Kwa hivyo utukuliwa mtu wakati mwingine Muislamu hufikwa na mas, akaingiliwa na hali ya takhabbut ya shetani na kupagawa. Muislamu asijue kwamba hii ni hali ya mas. Wamchukue Muislamu wazunguke naye kila hospitali, peleke kwa daktari huyu, kwa daktari yule, na huyu aseme pige sindano mbili, yule mpige sindano tano. Na si maradhi ya sindano, wala sio maradhi ya dawa za paracetamol. Hapana. Dawa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an. Kwa hivyo iko hali ya mas. Na hii hali ya mas Muislamu anapokuwa nayo, au shetani vile vile hufanya bidii kumharibia Muislamu sala yake kupitia kwa mbinu hii vile vile ya mas. Sikizeni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa huyo sahaba Uthman ibn Abi al-As. Rawa al-Imam Ibn Majah عن عثمان ibn Abi al-As، والحديث صححه الشيخ المحدث الألباني رحمه الله تعالى في صحيح سنن ابن ماجه. قال الألباني سنده صحيح. أنا سامع عثمان ابن أبي العاص لما استعملني النبي صلى الله عليه وسلم على الطائف، Mtume alayhi salatu wasalam aliponichagua mimi nimfanyie kazi yake katika mji wa Taif. Mtume alikuwa na watu wake anawachagua kufanya kazi zake, kazi za dola ya Madina. Mtume alayhi salam alipokuwa kiongozi wa Madina. Sasa kuna kazi kwa mfano kama kazi ya jibayatu as-sadaqat, yani jam'u sadaqat wa zakah, yani sadaqat huna bimaana zakah, kazi ya kukusanya zile zaka. Hii ni kazi ambayo Mtume alayhi salam alikuwa akiwaamrisha wafuasi wake, akiwachagua, wewe nenda pahali fulani ukachukue zaka, wewe nenda pahali fulani utakuwa ni wali wao kule, utakuwa ni kiongozi wao, uwafundishe mambo ya dini, uwatolee hukumu, uwe ni kadhi namna hii, kama alivyomtuma Muadh bin Jabal, kama alivyomtuma Ali bin Abi Talib na wengineo wengi. Kwa hivyo huyu Uthman ibn Abi al-As, Mtume alayhi salatu wasalam akampa kazi mji wa Taif. Anasema lamma istamalani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Taif, urida alayya fi salati, ikawa najiliwa na kitu katika swala yangu. Katika riwaya fi salawati, swala zangu zote nazoziswali huwa naingiliwa na kitu. Anasema hatta ma adri ma usalli, hata sijui naswali nini. Sio ile ya kwanza sina khushu' au sijui naswali rak'a ngapi. Hii anasema hatta ma adri ma usalli, hata sijui naswali kitu gani. Yani inafika daraja, inafika hadi katika hali ya Muislamu anaswali hajui asema nini, maneno tu yanamtoka katika mdomo wake, pop pop, hajui asema nini. Arukuu, i'tidal, sujud, julus, tashahud, anazungumza, anasoma, lakini hajui asoma nini. Kwa hivyo huyu sahabi Uthman ibn Abi al-As akaingiliwa na hali hiyo. Anasema hatta ma adri ma usalli, ikawa hata sijui naswali nini, wala nasema nini ndani ya swala, wala nasoma nini ndani ya swala. Falamma raaitu dhalik, nilipoona hali hiyo, Rahaltu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikafunga safari kutoka Taif mpaka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma ataitu, lipomjia, qal, akaliponiona akaniambia, ibnu Abil As, ni Uthman ibn Abil As? Qultu na'am, nikasema ndio. Qal, Mtume akasema, ma alladhi jaa bik, umeletwa na kitu gani ya ibn Abil As? Qal, ya Rasul Allah, yu'radu alayya shay'un fi salawati hatta ma adri ma usalli. Kuna kitu kinaniingilia ndani ya swala, ndani ya swala zangu zote ninazoziswali, hata sijui na swali vipi wala nasema nini ndani ya swala. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia, dhaka shaitan, huyo ni shaitan. Udnu, njoo hapa karibu. Qala Uthman, fadanaut hatta jalastu au fadanautu fajalastu ala suduri qadami, nikamsongelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikakaa katika hiyo hali ambayo ameisifu, anasema fajalastu ala suduri qadami, nikakaa namna hii mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal fadharaba biyadihi ala sadri wa tafala fi fami, Mtume alayhi salatu wasalam akapiga kwa mkono wake katika kifua changu na akanitemea mate ndani ya mdomo. Waqal, akasema, ukhruj aduwullah, toka ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Thalatha marat, akafanya hivyo mara tatu. Fadhahaba anni, yote akaniondokea. Thumma qal, faqal, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, sasa rudi katika kazi yako. Hii ndiyo inayofanywa wakati Muislamu anapofika katika hali hii, na hii ni hali ya mwisho kabisa shetani anaitumia. Ni kama ambaye zimepangika. Shetani ukimshinda, akiona mashallah umejitahidi katika babul khushu' wa bab hudhurul qalb wa bab at-tadarru' ila Allah azza wa jalla washuhud fi salah, ukimshinda hapo anakujilia katika mlango wa udhkur kadha udhkur kadha mpaka usijue umesali raka ngapi. Ukimshinda hapo shetani anakuingilia katika mlango mwingine wa mlango wa tatu, ambao ni mlango wa kuchanganya na kukuletea hali ya waswasa mpaka akupelekee katika mlango wa nne ya mwisho ambao ni mlango wa mwisho kabisa, mlango wa almas. Na hii ndio hali mbaya ambayo inamfika Muislamu, na inaweza kumfika ndani ya swala kama ambavyo inaweza kumfika nje ya swala. Famadha yaf'alu almuslim? Ala almuslim alladhi yajib alayhi huwa an yatamassak bi ruqyatin shar'iyyah kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ni muislamu kushikamana na ruqya shar'iyya, ruqya ambayo ni ya kisheria kama hiyo alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam, akamtoa yule shetani katika mwili wa Uthman ibn Abi al-As. Piga kifua chake mara tatu, akamtemea mate, akamwambia ukhruj aduullah, na yule adui wa Mwenyezi Mungu shetani akatoka pale pale. Na hivi ndivyo inavyofanywa kwa Muislamu aliye na mas. Ingawa masala haya vile vile masala ya ruqya sharia leo ni mambo yaliyowatia Waislamu katika utata mkubwa na katika hali ya mchanganyiko mkubwa. Fakhtalata alhaq bilbatil wakhtalata as-sawab bilkhata, sawa na makosa ikachanganyika na haki na batil ikachanganyika. Leo kuna watu ambao wanadai kwamba anasema mimi nafanya ruqya sharia, kazi ambayo leo baadhi ya watu wameifanya kuwa ni biashara. Hii kazi ya ruqya sharia kuna baadhi ya Waislamu wameifanya ni biashara hasa ya kutengeneza senti, hasa biashara. Sasa kupitia kwa biashara hiyo tena aongeze na mambo mengi ambayo ndani yake hayako katika manhaj wala mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamna, bali mengine ni mambo ya ushirikina, mambo ya ushirikina.
Kama nilivyowaambia, haya ni masala ambayo yanahitajia labda siku yake maalum kuja kuyazungumzia. Tuwatajie baadhi ya hayo mambo ya ushirikina ambayo watu wanayafanya chini ya jina ya ruqya shar'iyya. Chini ya jina la ruqya shar'iyya. Wako baadhi ya watu wanafanya mambo mengi ya makosa. Mengi sana ya makosa. Haya, mlete mwalimu aje asome. Mlete mwalimu aje asome. Kumbe wao kwao ni biashara. Tena hufurahi watu wanaposikia mambo ya wao hufurahi ajishajua hizi ni senti. Kama vile wanavyofurahi wale watu wanaotengeza zile sanduku za jeneza kule kwa wale wasiokuwa Waislamu. Kila mtu akifa kwao ni furaha, sababu biashara au za jeneza. Sasa hawa wanao vile vile fanya bidii kabisa asikie watu wana mas ili afanye mambo yake ambao mambo mengine ni mambo ya mazingaombwe, wala sio, hakuna mambo ya ruqya sharia. Ndio maana ukaona katika manhaj ya Kiislamu Muislamu anatakiwa kwanza yeye mwenyewe ajifanyie ruqya. Aula kabisa. Ndio ukaona ukisoma katika sira ya salafu salih utaona masahaba hawakushughulika na mambo haya. Soma katika sira ya sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani katika masahaba ambaye alikuwa akijulikana sahaba huyu kazi yake alikuwa ni ruqya? Aende kwa huyu amsomee, aende kwa huyu amsomee, yeye kazi yake hiyo ni ruqya. Nani katika masahaba alikuwa kazi yake hiyo? Nani katika tabi'in hiyo ndio ilikuwa kazi yake? Hawakushughulika na kazi hiyo. Hawakushughulika. Kwa sababu mambo haya yanafungua mambo mengine makubwa ambayo hayafai. Na ndio kukapenya chembe chembe za ushirikina kupitia katika mlango huu wa ruqya. Kukapenya chembe chembe za ushirikina. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa saa zote, ayuha almuslimun, ajikinge. Ajikinge adhkaru sabah, adhkaru almasa, unalala usingizi usiku, taakad annaka ala tahara, unalala kwa tahara, usome uradi wako, usome adhkar za asubuhi na adhkar za usiku, na tena uwafundishe ahli yako nyumbani na ufundishe watoto wako nyumbani, ujikinge. Haya ndiyo mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha. Wewe Muislamu anayeshikamana na mambo haya, umeshikamana na mambo haya wewe na watoto wako, shetani atakupata wapi? Shetani atakupata wapi? Sasa kwa sababu hizi ambazo ni husn, hizi kinga, hizi protection ambazo Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha, leo ikiwa Waislamu wamestupilia mbali, tumempa shetani fursa kubwa ya kumwingilia Muislamu. Fursa kubwa. Fursa kubwa sana ya shetani kumchezea mwanadamu kama anavyotaka. Ndio ukaona leo mambo ya mapepo, mambo ya kupagawa, mambo ya majini yameenea kwa Waislamu. Ukienda kule kwa watu wanaosomea watu utaona kuna foleni, utastaajabu. Hao Waislamu wote wana majini na mapepo. Foleni ndefu kabisa, wawake kwa waume. Tena wanaingia kwa namba na kwa kadi. Mpaka ifike namba yako ndio uingie. Limadha ya muslimun? Waislamu wamefika hadi hii, limadha? Ili hali Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya mafundisho yake hakuacha kitu. Hakuacha kitu. Fundisha watoto wako adhkaru sabah wal masa. Angalia shetani atamkurubia wapi. Wafundishe ayatul kursi, wafundishe al-muawwidhatayn, wafundishe suratul ikhlas, wafundishe suratul fatiha, wafundishe nyuradi za asubuhi wakiamka na nyuradi za usiku wakiamka, wafundishe wakilala wasilale isipokuwa baada ya kutawadha. Kinga zote za shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalinda. Shetani ataingia na wapi? Na hata ikitokea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba shetani ameingia, vile vile Mola Azza wa Jalla ametuwekea njia ya shetani huyo kumtoa. Hakai. Kuna njia, kuna uslub, kuna manhaj ya kisheria ala manhaj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambayo Muislamu apaswa kuifanya ili amtoe yule jini. Kinyume na vile Waislamu wengi wanavyofanya leo, ushirikina hutolewa kwa ushirikina. Jini ameletwa pale kwa ushirikina, Na yeye aingia kule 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 katika ushirikina ili amtoe yule jini. Nyinyi mnajua leo Waislamu, kuna Waislamu na kuna watu wanaorushiana majini. Nyinyi mnajua maneno haya leo yako. Waislamu wanarushiana jini. Huyu amrushie yule jini na huyu amrushie huyu jini, waume kwa wake. Ni mambo yanayofanyika. Ni mambo yanayofanyika. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Hii ni kazi ya kutumiana baina ya majini na shaitan ambayo siku ya kiyama itakwenda kuhesabiwa يوم القيامه. Shaitani wanaotumia wanadamu na wanadamu wanaotumia mashaitani. Shaitani anafanya kazi ya binadamu. Na ili shaitani afanye kazi hiyo ya binadamu, na yeye ana mambo yake. Amwambia yule mwanadamu, na mimi nitekelezee hivi na hivi na hivi. Ushanitekelezea na mimi nakufanyia kazi yako hii. Atumwe ende pap. Kuna kijana mmoja alikuwa yasoma skuli. Akafanywa, watu wakamfuata jini, majini na mashetani wakazungumza naye, akatumwa aende kwa yule kijana. Akafanya kazi gani? Mnajua kazi anayofanya shetani. Kazi yake aingie katika yule mwili wa yule mtoto, amletee usingizi basi. Hakuna kazi nyingine. Pap aingie, mtoto akiingia shuleni ashalala mpaka jioni. Kila siku mtoto, kumbe mtoto alikuwa kwa yeye ndio number 1 kule skuli. Sasa wale wenzake pale hawakupenda jambo lile. Mtoto mbona kila siku namba 1? Toka namba 1 tu. Na mtoto hakujiwekea, wala wazazi wake hawakumfundisha kujiwekea zile muhassinat, yale mambo ya kujikinga. Akawa yuko urdha li shaitan. Watu wakatuma ufisadi wao na shari, kama wanadamu wanavyofanya shari leo ulimwenguni, bila ya huruma wala bila ya kujali. Aingie shetani, kijana akiingia skuli, akikaa darasani tu, ameingia vizuri, azungumza na wenzake, akikaa darasani pale fiap ashalala. Somo la kwanza asubuhi mpaka jioni, kila mwalimu akiingia pale hakuna kitu kinachoingia katika akili yake. Kumbe shetani ametumwa pale, asema mimi kazi yangu namgoja mlangoni pale. Akiingia tu mimi naye pap, nimeshaingia pale namletea usingizi. Usingizi ni switch katika ubongo. Ukifanya namna hii pa, mtu ashalala. Shetani yejua, subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu anazunguka katika mwili wa mwanadamu kama anavyozunguka damu. Au jua mwili wa mwanadamu kumshinda scientist yoyote katika ulimwengu huu. Ajua hii switch yake iko wapi na hii switch yake iko wapi na hii switch yake iko wapi. Ndio kaona kuna watu wengine wanaoa, siku ya kuoa harusini, siku ya harusi anaingia hajiwezi, yuko katika hali taabani. Kumbe kuna kazi ambayo imefanyika pale ya majini na mashetani. Mambo makubwa yanafanyika kwa Waislamu, tena na Waislamu ndio wanafanya mambo haya. Anayetuma jini sio kafiri. Anayefanya kazi hii ya mashetani na majini ni Waislamu ndani ya majumba yetu ya Kiislamu, wake kwa waume, wanawake na wanaume, wanafanya mambo haya. Mambo kustajabisha na mambo ya kusikitisha katika mujtama wa Kiislamu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.